Kwema kabisa, Tuko vizuri.
Vizuri. Umefurahi na matokeo?
Ni matokeo ya mpira. Ukiwa umepata sare nyumbani inakuwa sio mbaya, lakini sare sio nzuri sana, japokuwa sare ya bila bila ni nzuri kwenye mpira, kwa maana una uwezo wa kwenda kulazimisha matokeo ya magoli ukaenda hatua inayofuata. Yeah.
Umeionaje lakini performance kwa wachezaji wenu?
Performance kwa Yanga ni kawaida, wanajituma, wanajitoa, unaona quality player inawezekana tumezidiwa, lakini individual ambayo watu wanajitolea kwenye timu, kwa kweli Yanga wako vizuri. Ndio.
Kuwakosa wachezaji kama Pacome, umesikia Aucho hawakuwepo wote. Ilikupa pressure hiyo kuelekea kwenye mchezo huu?
Of course, of course. Yaani unaposikia key player, key player ni wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilisha matokeo muda wowote. Kwa hiyo unapokosa key player afu kwenye game kubwa kama hii ina impact sana kwenye matokeo. Kwa hiyo hata matokeo tuliyoyapata na uhakika kwa asilimia kubwa sana kukosekana kwa wale wachezaji imetuathiri kwa namna moja ama nyingine, lakini naamini kama kila kitu kitaenda vizuri watakuwepo kwenye gemu ya tarehe 6 nafikiri.
Ni dhahiri sasa hamna matumaini na wachezaji wengine ambao wapo Young Africans kwa sababu umeona pressure ambayo mmeiweka kwa wachezaji ambao walikuwa hawapo, ambao walikuwa wanakosekana kwenye mchezo.
Hapana, unajua mpira ni investment. Lazima tukubaliane. Yaani kama unataka kwenda mbali, unataka kufanya vizuri, lazima uinvest. Tuna wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine tunawapandisha madaraja yao, na kesho kesho kutwa, kwa sababu haya mashindano ni makubwa, unaweza ukawasikia vijana tena wanatoka wanaenda kuonyesha vipaji vyao nje ya Tanzania. Kwa hiyo hata wanapokuja wachezaji wengine wakubwa wenye thamani zaidi, inasaidia kwa timu yetu.
Nikushukuru sana.
Asante.